Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiuni, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu huokoa. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, na kaburini imba, Yesu huokoa. Mawimbini uwe, Yesu huokoa, wenye dhambi jueni, Yesu huokoa. Visiwa na viimbe, vilindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu huokoa. Upepo utangaze, Yesu huokoa, mataifa yashangaa, Yesu huokoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu huokoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu huokoa.
Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu ni ngazia, na nikimridhisha atanidumisha. Tamini nitii pia kuamini, njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Baba yetu, Mungu wetu, ni kweli kabisa ya kwamba umetusaidia kusoma shule, lakini bila Roho Mtakatifu elimu haina kitu. Tukija kwenye mambo ya kiroho tunahitaji uongozi wako. Na kusihi neno hili ambalo tunakwenda kulitazama leo likawe ni neno ambalo limevuviwa tafsiri zake na Roho Mtakatifu. Yule ambaye aliwavuvia waandishi kuandika, akatuvuvie masikio ya rohoni ili tuweze kusikia na kuelewa. Ndani yake kuna maonyo, ndani yake kuna maeneo ya wito wa kuchukua hatua. Tusaidie kila mmoja akasikie kwa lugha ambayo ataielewa. Asante maana we ni Mungu. Asante maana unatenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kama unapenda kuandika somo la leo ili ambalo nakwenda kulifundisha sasa hivi, sijali printi ili niweze kuwapatia. Kwa hiyo utasikiliza tu na kuandika utakavyoweza, lakini wale ambao mnaweza kudownload maombi app, Kwenye simu zenu mtakuta masomo haya kama ile ambayo nimelitoa hapa litakuwepo kwenye application bure bila charge yoyote, na ile ambayo nafundisha sasa hivi pia baada ya muda litakuwepo kwenye application. Kwa hiyo unaweza ukasoma kwenye simu yako bila gharama yoyote. Kazi yako ni kudownload application na kujisajili kwa kutumia namba ya simu pamoja na email address yako, na unaweka password yako ambayo utajitengenezea wewe mwenyewe. Baadaye unapata access ya vitabu na mahubiri mbalimbali ambayo ninayatoa, natoa kwa sauti hapa, lakini pia natoa kwenye summary ya karatasi ili uweze kusoma na kupitia vizuri, uweze kukua kiroho. Mahubiri yote ambayo nayatoa pale kwenye application hayalipiwi, ni bure. Kwa hiyo wala usije ukawaza kwamba itakuwaje. Utadownload bure mahubiri hayo. Mungu awabariki sana. Somo linasema fumbo la kutisha. Fumbo la kutisha wanawali 10. Fumbo la kutisha wanawali 10. Sasa kwenye somo la leo nawapa tahadhari kadhaa zifuatazo. Wakati somo linaendelea, jiombee. Mwambie Mungu akusaidie ulielewe. Lakini ukiona kwamba kuna wakati ibilisi anakuletea karoho ka usingizi, mkemee. Maana hapa kuna vitu ambavyo vitakusaidia we kiroho na shetani hataki. Ili tusaidiane pia. Ukiona mwenzio kazidiwa, mshtue tu, mwambie simama, sikiliza uko umesimama. Alafu akisimama basi mambo yatakuwa vizuri. Mathayo sura 25. Kiswahili cha kisasa tutakitumia katika maelezo ya awali. Kwa hiyo ninaomba uweze kusikiliza kwa umakini kabisa, wewe ambao unatumia Kiswahili kile cha zamani. Wale ambao wananifuatilia kwa njia ya mtandao, kuna application moja ya simu ambayo ukidownload hiyo pia unaweza ukapata version zote za Biblia ambazo unataka, mpaka Kisukuma kiko humo. Kama sijakosea inaitwa Your Version. Your Version. Ukiingia tu hapo uta download Biblia zote. Lakini niwatie moyo, tusitegemee soft copy. Hakikisha unakuwa na Biblia yako halisi, hard copy. Hallelujah. Uwe nayo. Mchungaji, tusomee kuanzia mstari ule wa kwanza. Naomba tusikilize kwa makini hapo. Kuna sentensi hazipo kwenye Kiswahili cha zamani. Kwa hiyo utakosa mwelekeo. Sikiliza hapo. Ndio?
Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza anasema, wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliochukua taa zao wakaenda kumlaki bwana arusi.
Ndio. Ndio. Naam.
Watano miongoni mwao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara.
Amesema wasichana, ambao kule alisema wanawali, huku ni wasichana. Wasichana wangapi jamani?
10.
10. Watano walikuwa wapumbavu, watano. Endelea hapo ndugu yangu.
Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta.
Ndio. Nenda vizuri, ukifuatilia vizuri, watano walichukua taa zao, lakini mgogoro hawakuchukua nini?
Akiba ya mafuta.
Akiba ya mafuta. Ndio.
Lakini wale wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao.
Kwa hiyo hao wenye busara walichukua taa zao, lakini pia wakachukua na kitu gani jamani?
Chupa na taa zao.
Chupa za ziada. Ndio.
Mafuta katika chupa pamoja na taa zao. Fungu la 5.
Naam.
Kwa kuwa bwana harusi alikawia kuja, wale wasichana wote walisinzia wakalala.
Ndio.
Usiku wa manane kukawa na kelele, haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni mkamlaki.
Ndio. Naam.
Hapo wale wasichana wote wakaamka, wakazitayarisha taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Naam. Ndio.
Lakini wale wenye busara wakawaambia, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali mwende dukani mkajinunulie wenyewe.
Ndio. Endelea.
Basi wale wasichana wapumbavu walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi.
Ndio. Ndio.
Kisha mlango ukafungwa.
Naam.
Baadaye wale wasichana wengine wakaja wakawaita, Bwana, Bwana, tufungulie.
Wakawaita au wakaita?
Wakaita, asante sana, Bwana, Bwana, tufungulie.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye akawajibu, nawaambieni kweli, siwajui ninyi.
Ishia hapo. Funga Biblia yako. Nisikilize. Wenzetu Wayahudi walikuwa na taratibu zao katika ndoa. Yaani kutoka urafiki, uchumba hadi kufungiwa ndoa. Walikuwa na taratibu zao na mila zao. Wakati mwingine napata ukakasi kidogo ninapokuja kuangalia mila za kwetu za Kiafrika, kwamba umishonari ulipokuja ukaharamisha mpaka zile mila nzuri za makabila yetu, na si tukashumu kwamba kila kitu ni dhambi. Lakini ukikaa chini ukaangalia makabila yetu, kabila moja moja, ukaangalia taratibu zao na mila zao, kuna mila nzuri na kuna mila mbaya. Sisi tukatupa ngapi? Zote. Hapo ndipo mgogoro ulipotokea. Kwa mfano, ukiniuliza kichwani kabisa mimi hapa kwamba hebu tuambie msimamo wako kuhusu tohara za wanaume, mi bado naweza kusema kwamba ukiniuliza, nasema kuna umuhimu mkubwa wa wanaume wa Kiafrika kuingia jando lisilo na ibada ya sanamu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Anasemaje? Hajaelewa. Hajaona jando, kwa hiyo hajui jando ni nini. Hawa wa sekondari wanajifunzia tu kwenye vitabu jando na unyago. Lakini uhalisia ni kwamba, nasema hivi, ungeniuliza kabisa wewe unasemaje kuhusu tohara kwa wanaume, ningesema hivi, ningesema ibaki vile vile, tubaki na jando la Kiafrika, ila tutoe tu vile vyenye ibada za mizimu, tubakishe vile vizuri, jando liendelee vile vile kama inavyotakiwa. Tutakachoongeza tu labda ni taaluma ya udaktari ili kuepuka madhara ya wadudu na infection. Lakini ukiwaangalia wazee wetu waliotuzaa sisi, ambao walipitia jando, ambao wanajua wametengenezwa vizuri, utaona hata tabia zao ziko tofauti na kijana ambaye hajapitia elimu yoyote. Bado mchungaji sijakuelewa. Mmenielewa eh? Njoo angalia kwa wasichana hivyo hivyo. Kuna msichana yuko hapa, ukimuuliza kabisa, siongelee tohara ya wasichana, naongelea jando. Si mnajua kuna tofauti eh? Kabisa. Tohara kwa wanawake siungi mkono, lakini kufundwa, wanatakiwa wafundwe. Mmewaacha siku hizi wanafundwa na watu ambao hawajui chochote kile. Vitu ambavyo wanaambiwa kule ni vitu vya ulimwengu. Lakini uhalisia kuna msichana ambaye ataolewa, labda huku kijijini kwetu ndio bado hawajapata haya maasi. Lakini wa kule mjini kuna ambaye mpaka anaingia kwenye ndoa yake kuna vitu hajui kupika. Na Wachina wa ajabu wametengeneza mpaka mashine ya kupika ugali sasa hivi. Ipo. Unaweka tu unga unabonyeza. Wali ndio usiseme, japo siupendi. Lakini wana rice cooker, wana kila kitu. Kwa hiyo nidhamu. Kule kwenye mila za Kiafrika walikuwa wanafundisha nidhamu, wanafundishwa kazi. Si ndio hivyo eh? Utaona hapa jinsi ambavyo itaelezea vizuri katika mila ya Kiebrania, uone wao walivyokuwa wanafanya wao. Wao anapomuona msichana mahali wakampenda, kwanza wao ndoa sio hoja ya mtu mmoja, ni hoja ya familia. Kwa hiyo huwezi tu kuamua kwamba ninaoa. Kuna kikao cha wazee wanakaa, wazazi wako wanachunguza yule binti yukoje kwao. Nadhani kwetu Kiafrika ni hivyo hivyo pia. Kwa hiyo wanachunguza, wanachunguza, wanachunguza. Sasa kuna kitu kimoja ambacho wanakiita kidushin. Kidushin ni makubaliano ambayo yanafanyika kati ya familia mbili ya kwamba tumempenda binti yenu na kwa sababu hiyo tunawapangia mahari. Wao ukishapangiwa mahari, yule msichana ni kana kwamba ni wa kwako. Ndio mnaikuta kwenye story ya Samsoni alipoenda kuposa. Mnakumbuka alienda kuposa wapi kule jamani? Mko sahihi kabisa, Timna eh? Kule alikoenda kule. Ile siku ambayo aliondoka na mama yake na baba yake kwenda kumposea. Haijakaa sawa eh? Ilikuwa wapi? Ile siku simba alivyouawa.
Bible study. Haya. Samsoni, unajua shida ya Samsoni anawachanganya kwa sababu ana makesi mengi ya wanawake. Kwa mwisho mnashindwa kujua hivi ni lipi hapa. Maana ana ya kutosha. Ana ya Delila ndio maarufu. Ana ya Gaza. Sasa ana kesi nyingine tena, alienda kuposa akalipa mahari akaondoka kimoja. Kwa mujibu wa mila zao ilikuwa hivi, unapolipa mahari unaenda kwenu, mvulana anaenda kwao, anakaa miezi 6 hadi 12. Umesikia? 6 hadi ngapi? Kazi yake kubwa ni kutengeneza nyumba au eneo ambalo huyu bibi harusi atakuja kukaa. Yaani ni marufuku kwa mila za kwao mtu kujidai anahitaji kuoa na hana nyumba. Hiyo mila ni nzuri au ni mbaya? Mwingine amesema ni mbaya. Kwa ukweli kabisa, kijana ambaye anahitaji kuoa na hana sehemu ya kuweka mke asioe. Unaoa ili nini? Yaani umeshindwa hata sehemu ya kujiweka wewe, unataka uweke mwingine. Unagongea sehemu ya kulala alafu unahitaji ufanye nini? Uoe. Hakuna hicho kitu. Hapana. Huo ni ujinga. Mna habari kwamba hata katika mila zetu za Kiafrika, japo hapo katikati ziliharibiwa haribiwa hapo katikati, siongelei zilivyoharibiwa, mahari ilikuwa sio kumuuza msichana, ilikuwa ni kuonyesha uwezo wa anayeoa wa kuwa na familia. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Sasa miezi hii 6 mpaka 12 anatengeneza nyumba. Unaposoma Biblia lazima uisome katika jicho la tamaduni za kwao, ndipo utaelewa. Mnakumbuka statement ya Yesu anasema ninaenda kuandalia, kisha nitarudi. Anaongea katika mila za kwao, sio za Kihehe wala sio za Kibena wala sio za Kigogo. Maana yake ni kwamba amekuja, ameshaposa kanisa lake, amelilipia mahari. Haleluya. Yaani kifo chake amelipa tayari. Anasema basi nyie kaeni hapa, naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi na ninyi. Mmeona uhusiano ulivyo kati ya mume na nini na mke inayofanana. Kwa hiyo wakishaenda kutengeneza haya mazingira yote, haka kaeneo haka kametengenezwa miezi 6 hadi 12, ndipo kuna kitu cha pili kinafuata baada ya hapo. Huyu bwana harusi anatoka kwao akiwa na marafiki zake, wanaenda kwenye kijiji cha yule msichana. Yule msichana naye anatakiwa awe na marafiki zake wapatao 10, wasichana wenzake. Na kwa taratibu inatakiwa wawe ni wasichana ambao hawajui mume na wanajiandaa. Nadhani ni mawazo yangu, sijasoma kwenye historia yoyote. Ni mawazo yangu kwamba huenda ni mojawapo ya njia ya kuwaandalia hawa kuingia kwenye ndoa, maana huyu naye anakuja na kikosi cha wavulana. Nawaza tu kwa sauti. Sasa wanapokuja kukutana kuna vitu vinafanyika. Sasa hawa wasichana 10 hawa wanatakiwa kila mmoja awe na taa. Taa za wakati wao zilitengenezwa kwa vyombo vya udongo na utambi wa kawaida. Mafuta yaliyotumika ni mafuta ya mizeituni. Kwa inatakiwa kuwasha taa, maana siku zote huyu bwana harusi alikuwa haji mchana, anakuja usiku. Siku zote kwa mila yao lazima aje usiku. Kwa anapokuja usiku kuna kitu ambacho wanatakiwa akipige, kama ni nadhani hata huku pia kwa mila za Kihehe nikisoma historia ninaona kama kitu kilikuwepo. Wanashika upembe, pembe fulani hivi ya mnyama. Wakati wa vita mkwao alikuwa anatumia nini kutoa taarifa kwa wenzake? Niambieni tu. Yaani kuna kitu kinapigwa ili kuambia watu vita. Inaitwaje? Baragumu. Ilikuwa inatoka kwenye kitu gani? Pembe ya nini? Mnyama gani? Ng'ombe, Tandala. Ile inakuwaga ndefu ile. Na hawa ilikuwa ni hivyo hivyo, nao walikuwa na ya kwao. Lazima inakuwepo, inapigwa. Wao wanaita shofar. Wao mpaka leo ipo shofar.
Inapigwa kwa ajili ya kuita watu kwenye ibada, inapigwa wakati mwingine kwa ajili ya vita. Mpaka leo kwenye vita ya kati ya wana wa Palestina, wakati vita inaanza rasmi, shofari ilipigwa. Kwa hiyo wanapiga ile shofari kwamba anakuja sasa bwana harusi, anakuja bwana harusi. Ndipo hawa mabinti wananyanyuka sasa, wako 10 wakiwa na taa zao, wanaenda kuwasha kwa sababu ni usiku na zile ni nchi za milima pia. Kwa hiyo kuna utelezi, kuna nini, wakati ni wa mvua, vitu kama hivyo. Wanaanza kumulika, wanamuelekeza bwana harusi kuelekea aliko bibi harusi. Maana mahali aliko bibi harusi wanaojua ni hawa wanawali peke yao, ni siri yao, kwani ni marafiki zake wa karibu. Sasa changamoto inakuja hapa. Wanasema kwa vile bwana harusi alikuwa hatoi tarehe ya ujio wake, wao kazi yao ni kuhesabu. Kwa kawaida nyumba inajengwa, niwakumbushe kidogo, miezi mingapi jamani? 6 au 10 na ngapi? Kwa hiyo kuanzia miezi 6, ikishafika miezi 6, kila siku usiku lazima wawe macho kumsubiri. Mtazame jirani yako, mwambie ungeiweza hiyo wewe? Kwa inakubidi mnahesabu mwezi wa ngapi? Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Ukifika wa sita sema wa sita huwa nyumba inakuwa imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 hapo papo unapoanza pap, usiku wote kazi yenu ni kusubiri. Mkisikia mnachukua taa haraka, mnawasha, mnaenda tukamulikie. Na inabidi hao wanawali wawe serious, maana kwa kutenda hivyo nao wanapata baraka ya kuolewa. Hiyo shughuli sio ndogo. Kwa hiyo katika kusubiri kwao mwezi wa 7 hajatokea. Wanaambia endeleeni kuvumilia. Mwezi wa 8 hajatokea. Endeleeni kuvumilia. Niwaambieni, wakati Mtume Paulo anaandika waraka juu ya ujio wa Yesu Kristo, aliandika akijua Yesu atakuja wakati wake. Naongea na watu au na binadamu. Ukisikia ile kauli Paulo anasema sisi tutakao kutwa. Saa ikafika hakukutwa. Akabadilisha maandishi. Anasema nimevipiga vita vilivyo imani sasa naenda kumiminwa. Mnaanza kuelewa hii miezi 6 hadi 10 na ngapi? 12. Hao wote unajua Yesu alichotamka siku ile akisema naja upesi. Unasikia sentence eh? Naenda kuandalia mahali alafu miezi 6 hadi 12. Kwa hiyo wakangoja mpaka Mtume Paulo anaona na yeye anauawa kabisa. Hapo katikati ikatokea Wakristo wengi wakati Mtume Petro akiwa yuko hai. Wakristo wakakata tamaa kabisa, wakaambizana hizi story ni za kutungwa, Yesu hawezi kuja tena, hiki kitu hakiwezekani. Mbona tangu miaka hiyo mpaka leo haji? Tunaambiwa tu. Mtume Petro akawaandikia watu wake akawaambia, jamani, ile siku ya Bwana yaja. Msisikilize watu wanavyowaambia kwa sababu inaweza kuja kama mwizi. Lakini na yeye akamkuta. Kabla na yeye hajaiona siku ya Bwana kuja, akaambiwa inatakiwa ukamatwe sasa. Bwana, nimefanya kosa gani? Umehubiri Injili na umeongoa mpaka familia ya kifalme na haitakiwi. Kwa hiyo inabidi uuawe. Jamaa, si mnakumbuka kuna siku moja alitolewa kwenye gereza eh? Jamani, naongea na watu na binadamu. Si mnakumbuka alitolewa kwenye gereza wakati fulani eh? Awamu hii alivyoona kabisa jamaa wako karibu wanakuja kumchukua, wanazuoni wa historia wanasema hivi, Petro na uzee wake wote akakimbia. Ndio Yesu alimwambia wakati unakuja. Wakati alimtabiria, akamwambia saa yaja, watakufunga kamba, watakupeleka sehemu usiyotaka. Mungu atusaidie sana. Ndume ikakimbia spidi kufika katikati. Baadhi ya wanahistoria wanasimulia, wanasema akiwa amekimbia spidi kubwa akakutana na mwanga mkubwa mbele angani huko kwa juu, ukampiga machoni pap. Uliompiga machoni akashtuka, akaangalia juu, ikabidi asimame. Hata kama ni wewe ungesimama. Alivyoangalia ule mwanga juu, umetanda wingu zito pembeni, alafu katikati Ni kama wingu limembeba mtu. Aliyomtazama ni rafiki yake anaitwa Yesu. Akamuita kwa lugha ya kwao. Unajua walikuwa Galilaya, eh? Walikuwa na lugha ya kwao. Akamuita kwa lugha ya kwao, Kefa, Kefa. Naye kaitika, Rabi. Kuna ile lugha ambayo mkikutana mnaitana, unajua huyu mtu ananifahamu tangu utoto huyu. Hata mimi nikisikia mtu anaita Mmbaga, najua huyu amenijua juzi juzi hapa. Lakini kuna jina kisa huyu kama ananifahamu tangu utoto huyu. Aliposikia linaitwa akashtuka. Naye akamjibu kwa lugha ya kwao unavyojibizana. Akasema Rabi. Akamuuliza unaenda wapi? Akasema Warumi wanataka kuniua. Akamwambia unaogopa kifo? Akamwambia hapana. Akasema mimi nilishinda hicho kifo. Tazama niko hai. Huna haja ya kuogopa. Akamwambia Rabi, kwa hiyo nifanyeje? Akasema ninakuuliza, unaogopa nini? Kifo? Akasema hapana. Wanasimulia, wanasema Petro alimsimulia mwanafunzi wake ambao ndo katika historia tunawaita mababa wa kanisa. Ni wale waliokuwa na wanafunzi. Wanasema alimsimulia mwanafunzi wake mmoja hapo. Akamwambia baada ya hapo nikaamua kurudi. Wanasema Petro mwenyewe alirudi akaenda kwa wale watu akaambia mikono hii hapa nifungeni. Wakamfunga. Walishangaa ametoa wapi ujasiri? Likatimia andiko, utapelekwa usipotaka. Akapelekwa. Mwisho akaambiwa kwa kosa lako unatakiwa utundikwe tena msalabani. Akawaambia mkuu wangu, alitumia neno mkuu wangu, master, my master. Sio lord ya kawaida, master. Ukisikia master na lord ni tofauti. Ukikaona kazee ka Kichina ambako ni kamaster, kana mvi, kana kipara, alafu kameshika fimbo, ukisikia tu kanaitwa master, ondoka eneo la tukio. Usije ukasema haka ni kazee. Kanaweza kukuchezesha na ngumi zako zote. Ukarusha ngumi za kutosha, kitakacho kuchosha ni ngumi ulizorusha ambazo hazijapata kazee hata moja. Ndio master huyu. Akawaambia master wangu alitundikwa msalabani kwa staili hii. Mimi nilimkana mara tatu. Kuniweka katika staili hii ni kuniingiza kwenye standard moja na yeye. Hapana. Kwa hiyo asema mimi piga kichwa chini miguu. Nataka uone miezi 6 hadi 12 ilivyo mizito kungoja. Hapo walivyotoka hapo, kanisa likaingia kwenye mateso. Likaendelea kuteswa, likateswa, Wakristo wanateswa, wanateswa. Ndipo ikafikia kiwango sasa wanatamani Yesu aje haraka, lakini wameingia kwenye kuteswa. Wanaambiwa hawezi kuja maana hamjatangaza habari njema. Watu wote wakajua. Wakaenda maporini. Konstantino akaja akasema Wakristo ni wachapakazi wazuri kabisa, wanalipa kodi. Tangu waondoke wakaenda maporini, kiwango cha kodi serikalini kimefanya nini? Kimeshuka. Walete, warudishe. Asema lakini sera yao hawana kukubaliana na imani ya Mungu mwingine. Akasema walete hivyo hivyo, waje tu, tutakubaliana hivyo hivyo tu. Wakaleta Wakristo wote, viongozi wa kanisa wakafanya makubaliano na mfalme Konstantino. Kwa bahati mbaya, nimesema bahati, hawakujua kwamba kulikuwa na mtego ndani yao. Taratibu taratibu mila na desturi za kipagani zikaingizwa kwenye nini? Ukristo, kidogo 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 kidogo. Na mimi nimekubali kuwa Mkristo, Konstantino akawaambia. Wakashangilia kweli kweli. Lakini cha ajabu anasema tangu atangaze kuwa Mkristo hakukubali kubatizwa. Siku zikaenda, bwana, watu wengine wanakuja wanabatizwa, yeye anakataa. Mwisho mtu mmoja akamwambia, mzee, mbona wewe hutaki kubatizwa? Anasema, yaani mimi sina cheo changu chote mnilowanishe maji hapo kwenye visima. Hapana bwana. Mtu mmoja akasema ubatizo bwana ni hoja ya maji ila sio kiwango. Kwa hiyo tufanye sema mwekeni maji kichwani. Ndio ubatizo wa kuwekwa maji kichwani ukaanza taratibu, umesambaa mpaka leo. Lakini mila nyingi za kipagani zikaingia kwenye Ukristo taratibu taratibu, nyingi sana. Siwezi kutaja zote, nitakwambia tu chache ambazo ziliingia taratibu taratibu, nyingi sana za kipagani kabisa zikaanza kuingia taratibu. Moja hapo ni matumizi ya msalaba ambao umewekwa kichwa chini miguu juu, ambao tunasema ni wa Petro, lakini kiukweli kabisa ilikuwa ni wa ibada za miungu ya kipagani.
Nyingine ni mfumo ambao uliingia taratibu, sherehe za kipagani zikaingizwa kwenye Ukristo. Mpaka leo hii ukimuuliza Mkristo yeyote ni kwa nini tunasherekea kitu kinaitwa Pasaka kwa jina la Easter, hana majibu kamili. Atakwambia tu ni Pasaka kawaida, lakini kiukweli haiti Pasaka, ni Waswahili tumeita Pasaka, lakini kwa Kiingereza ni Easter. Na inakuwa na mayai, inakuwa na mikate, wanaita keki, vitu kama vinakuwepo vingi vingi vingi, kwa sababu ni mila zile zile zikaletwa huku taratibu zikaingia. Kiukweli Easter ina asili ya neno Ishtar ambaye ni Ashtoreth, mungu mke. Mpaka leo imeingia ndani ya Ukristo na hakuna ambaye anashtuka. Ukitoka hapo, Wakristo wengi duniani tunasherehekea, wengi, nimesema wengi, unanisikia vizuri eh? Sijasema wote. Wengi Christmas. Na ukiuliza nakwambia bwana, hii ni Yesu alizaliwa. Lakini uhalisia ni kwamba Yesu alivyozaliwa, hata ukiangalia zile tarehe wanavyozielezea matukio, haiwezekani kwa msimu ule kuwa na wachungaji kondeni, maana ni msimu wa baridi kali. Kwa kawaida msimu ule kondoo wote wanakuwa nyumbani, wanakuwa kwenye mazizi yao, na watu wanakoka moto kwa ajili ya kuleta joto. Lakini historia inatuambia walikuwepo wachungaji kondeni. Kwa hiyo moja kwa moja sio msimu wa baridi, ulikuwa ni msimu wa joto. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kupata picha. Sasa unasema mchungaji, kwa hiyo hii ni nini ambayo inaendelea sasa hivi? Hii inayoendelea sasa hivi ni sikukuu ya Mungu anaitwa Tamuz, ambaye amezaliwa tarehe 24 usiku Disemba kuamkia tarehe 25. Mama yake alikuwa anaitwa Semiramis. Baba yake alikuwa anaitwa Nimrod. Kwa hiyo katika kuchanganya huko ikaingizwa nayo taratibu taratibu, ikaingia katika Ukristo. Mpaka leo watu wanaamini hivyo. Ukimuuliza kwamba hii nini, anasema tunasherehekea kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hakuna kitu kama hicho. Bado sijakwambia yako mengi, nimesema nakwambia tu vichache. Utakuta kuna habari ya Jumatano ya majivu, watu wanapakwa majivu, utazikuta ziko huko. Vyote vikaingia, ikaja kuwaomba watakatifu, Mtakatifu Francisco utuombe, mtakatifu nani utuombe. Yaani wewe unaambiwa kwamba ukaombe kupitia mtakatifu fulani, lakini ukienda kuomba kwenye kaburi la babu ni upagani. Yaani jiulize tu kwamba kwa hiyo mtakatifu wa kizungu yeye ni sawa, lakini babu yako, alo, babu yako anaitwa nani bwana? Wewe hapo. Unajua tabu tumesharibiwa na wazungu, hata hatuna majina ya babu. Yaani hebu simama kwanza. Jina lako unaitwa nani? Sikilizeni vizuri anavyonijibu. Jina lako unaitwa nani?
Benson.
Benson wa nani?
Aaron.
Aaron wa nani?
Mpalanzi.
Wa?
Mpalanzi.
Angalau ndio umeanza kuingia sasa. Huko kwingine kote kwa wazungu huko. Mpalanzi. Mpalanzi wa nani?
Simon.
Ameenda tena kwa mkoloni. Haya, huyu bwana akionekana ameenda kuongea na Mpalanzi, anaitwa nani? Mpagani. Si ndio hivyo? Jamani, si ndio hivyo? Lakini akienda kwa Mtakatifu Deus
atakuwa sawa.
Hiyo ni sahihi kabisa. Kwani usishtuke kwamba hapa tumeingizwa mkenge hapa? Basi ndugu yangu, rudisha hiyo microphone. Na wachokoza tu kidogo. Usitishwe na dini, angalia neno. Haleluya. Zote ziko sawa. Ukizitazama vizuri zote ziko sawa. Ngoja nikuchokoze kidogo ili uone. Huku utakuta kuna rosari. Sawa sawa? Ukienda kwenye Uislamu utakuta tasbih. Ukitoka hapo utaenda katika dini za Kibudha na Kihindu, nao wana vya kwao. Vinafanana vile vile, kuna jina wanaita. Ukija huku utakuta Fatima. Ukienda kule Fatuma. Ndio sababu nikisema naambia watu tusigombane mambo ya dini. Oh, mimi dini fulani, dini yangu sio ya hivi, dini yangu ya zamani. Hayo mambo sio ya kugombania. Tuangalie tunasimamia kwenye neno linasema nini. Neno kama limesema kitu basi. Haleluya.
Taratibu taratibu. Sasa hapa ninavyoongea na nyie, mimi siongei na Wasabato, siongei na Wakatoliki, siongei na Waislamu, naongea na watu wote, ili kila mmoja aanze kupima imani yake katika neno. Haleluya. Kwa Ukristo ukaingizwa taratibu, wakachanganyikiwa mpaka leo. Haya madhehebu mnayoyaona ya Ukristo tulionayo, mara sijui Anglikana, mara sijui kuna Methodist, mara sijui ni mgogoro wa kutafsiri maandiko. Kila mmoja aliibuka, wakielewana wanaenda pamoja. Kwa mfano ukiangalia Anglican, ukiangalia na Roman Catholic ni kitu hicho hicho, ila makao makuu tofauti. Huyu Roma, huyu Uingereza. Utakuta kuna Orthodox nao wana makundi yao. Kila watu hapa. Mimi hayo majina hayanitishi. Mimi usinitishe na majina. Yaani hata kama ukaweka kanisa lako hapo ukaamua kuliandika mti mkavu, sawa. Mimi sina mgogoro na jina lako. Unafuata Biblia ndilo swala la msingi. Haleluya. Mtu mmoja akanikuta kwenye kanisa fulani la Pentecost na hubiri humo. Akaja akasema, ni yeye kweli? Baada ya hapo nimeshuka pale akaniambia, unakuja kuhubiri mpaka huku? Nikamwambia, kwa nini? Nikamwambia kuna watu wa Mungu wako humu. Kule Arusha nilienda kanisa la Baptist wiki nzima. Wiki nzima kanisa la Baptist pale. Mimi maadamu kuna watu wanahitaji kumjua Mungu, naenda. Maana lengo letu ni neno la Mungu. Basi. Haya majina situhangaishe. 1843 akaibuka mtu anaitwa William Miller, mnamkumbuka vizuri. Akaanza kutangaza marejeo ya Yesu haraka sana kwa kusoma kitabu cha Danieli. Akatafsiri maandishi, akachanganya mafaili. Akawaambia watu Yesu anakuja 1840 na ngapi? Kabla ya 4. Ilianza 3 kwanza. Alivyochemka ndio akapeleka 4. Ile 4 nayo wakagundua ile masaa tena wale watu wakauza vitu vyao vyote. Kwanza ni wa binafsi. Kwa nini muuze? Si mgawe. Kuna nabii alitokea huku Dar es Salaam akasema Mungu amemuonyesha kwamba panakuja sijui mafuriko yatapiga mpaka maeneo ya Kibaha mwaka jana. Kwa hiyo akaambia watu wote wauze vitu vyao wahamie maeneo ya juu. Yaani unajiuliza wauze, huyu naye muuzia sio mtoto wa Mungu. Yaani Mungu wako ana ubaguzi wewe. Mpaka hivi tulivyo, baada ya 1844 wakagawanyika, wanasema hatuamini hiki kitu, pakatokea mpasuko mkubwa kabisa kabisa kabisa. Ndio dhehebu mojawapo ambalo liliibuka hapo ni Seventh Day Adventist, ambao ndio hili hapa. Tuko sawa sawa hapa. Wengine wakajitenga, ndio mashahidi wa Yehova, mnaowafahamu hao. Wakajitenga makundi mengi mpaka leo hii kuna stori za ujio wa Yesu ambazo nyingi zina uongo ndani yake. Kuna wakati uliambia 2000 Yesu anakuja. Kule Uganda Kibwetere akaibuka ambia haji kwa staili hiyo, inabidi hasa ili muende mfe. Akabisa unakufaje? Yaani unakufa tu. Akasema nitaonyesha mtakavyokufa. Jamaa akaweka watu humo ndani, akajaza petroli ya kutosha, akawasha, watu wakaungua. Wakafa. Hapa kwetu tu Afrika Mashariki, Kenya, Mombasa, tukio bichi kabisa hata halijaisha. Shakahola. Yule bwana yuko ndani mpaka sasa hivi. Halijaisha. Wiki zilizopita polisi wamegundua tena imani nyingine tena. Wameanza kuchunguza, kuna makaburi kadhaa wamegundua watu wamekufa hapa. Na mmoja wapo alikuwa ametafutwa kwa muda mrefu, ndugu zake anasema maiti iliyopatikana, wakaanza kuiangalia, wakagundua kwamba yule mtu hakufa kwa njaa, kwa kufunga, kwa sababu alionekana na majeraha shingoni. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa alinyongwa. Achana na hao. Njoni sisi wenyewe hapa ambao tunaongea, ambao nimekaa na nyinyi, ambao mimi ni mtoto wenu, nimezaliwa humu humu. Waliibuka wenzetu wakaenda airport. Si mnakumbuka jamani? Wakaulizwa mnaenda kuhubiri Iraki. Tunaenda Iraki. Passport Bwana alisema enendeni. Mi watu wa Kisinga. Nawapongeza sana watu wa Kisinga, wengine wawaige. Kisinga ameweka kibao barabarani pale.
Na kile kibao kinakidhi vigezo vya rangi za kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa nini nasema hivyo? Usije ukaona tu mtu anajiita Msabato ukajua ni hawa hawa. Unaweza ukaingia. Kuna wengine wako kule Kibaha kule. Wakiingia kanisani hakuna kusoma neno, yani huandai hubiri. Ukifika hapo roho anakushukia. Kuna wengine huko walikataza watu kusoma shule. Mnakumbuka eh? Wako hapo. Hata hivi ninavyoongea hivi, hao wengine ambao tulisema habari zao wakaanza kuchukua vipande vya klipu zangu, wana channel yao kwenye YouTube, wanachukua kadubasha kadogo, Mbaga ameharibika, ona anapigia promotion elimu ya dunia. Yaani anasema mimi napiga promotion elimu ya dunia, anatumia YouTube iliyotengenezwa na mpagani. Safi kabisa. Mamangu anasema unaruka nini? Yaani mpaka unajiuliza hivi watu wanafikirije? Sina maana ya kwamba elimu ya dunia yote ni sahihi. Hapana, usije ukanichanganya hapa. Hapana. Wanafundisha evolution, uibukaji, ambao sisi tunafundisha uumbaji. Lakini hivi vifaa vyao ambavyo wametengeneza tunavitumia sisi kusambaza habari njema ya wokovu. Haleluya. Pastor, je, Yesu anakuja? Ndio, tuko ndani ya ule muda wa miezi 6 mpaka 10 na ngapi? Hapo ambako kuna matukio mengi yataibuka ya kuchanganya. Mengi. Kama mnanifuatilia vizuri kabisa, wale wa online wapi, nina slogan yangu moja ambayo naipigia kelele sana ya kwamba msiwe na tabia ya kutegemea wachungaji, jisomee neno mwenyewe. Kwa sababu huko tunakoenda, usidhani kwamba shetani atakuja kutumia nani. Atatumia mchungaji wako unayemwamini, atatumia mzee wako wa kanisa unayemwamini. Kama huna mazoea ya kusimama katika neno, huu muda wa miezi 6 mpaka 12, tena tu niseme miezi 7 mpaka 12 hapo, kuna mgogoro mkubwa ambao utaendelea hapo. Yesu anakuja, wataibuka manabii wa uongo, watafanya vituko vyao vya ajabu sana. Hivi tunavyoenda kutatokea miujiza ambayo hujawahi kuiona. Mingi sana. Juzi hapa nilitoa challenge ya kwamba Afrika tuna wahubiri wengi sana ambaye anaweza kunyosha mkono hivi pup, akinyosha mkono watu wote hapa wanaanguka pup, pup, pup. Jamani, si mnayaona hayo? Kama tuna wahubiri ambao ana uwezo wa kunyosha mkono hapa pup, watu wote wanaanguka, kwa nini hii nguvu isitumike kuchimba mitaro tukaweka maji, wanakijiji wakapata maji? Tukiwa bize na haya mambo, Uchina wako bize na viwanda. Sisi huku kazi tunanunua kutoka kwao. Na walivyo wa ajabu, wametuuzia mpaka vijiti vya kutolea nyama kwenye meno. Na miti iko Iringa. Enyi wa Afrika, ni nani aliyewaloga? Ana uwezo mhubiri wa kusimama na kumtazama kabisa mtu akamwambia, wewe fulani unasimama hapa, jina lako nani? Anasema ni fulani. Baba yako anaitwa fulani. Na ni kweli kabisa yule anayosema. Nyumbani kwenu pako hivi na hivi na hivi. Ana uwezo wa sijui kama akili yako inafunguka sasa. Kwa kuna saa unaona mtu anaongea kitu mimbarani, anaongea, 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 hana point yoyote, lakini watu wote wanamkubali. Hata ukimuuliza bwana, hivi mbona, yani baada ya hapo unawaza, hivi tumekubali nini pale? Hata uelewi, kwa sababu akili imechanganywa kabisa kabisa kabisa. Mimi ndio sababu sipendi habari ya kufundisha faster faster. Nataka tuelewane, hili neno la Mungu lazima uelewe. Utumie akili yako kwenye uelewa, hata kwenye kutoa sadaka. Sipendi watu watoe sadaka wakiwa wamehamasishwa kwa msisimko. Yaani anatoa sadaka bila uelewa wake. Kuna watu walishatoa mpaka nyumba.
Na akaandikisha kabisa. Baadaye akili inarudi. Hivi mimi ndo nimetoa ile nyumba sadaka kabisa, sema yeye. Kama rafiki yangu Madevu anavyoelezea, anasema mtu amekunywa pombe zake anatukana mpaka bosi. Na anasema mtu hanibabaishi hapa. Tukana kila kitu, kama ni kazi yenu chukueni. Kesho anakutana na barua ya kufukuzwa kazi. Ni kuna nini? Anambia ulimtukana bosi jana. Sasa, mimi. Unajua hata hizi ibada ukichunguza vizuri, angalieni siku hizi uzuri wanarusha mitandaoni kila na mimi nahudhuria, naangalia pia. Naangalia kwenye mitandao. Kuna saa unatazama unasema hawa watu wanaabudu katika roho na kweli au katika roho tu? Lazima iwe ni katika roho na nini? Kwa kama ni kuimba, imba ukiwa unaelewa. Sasa nini kinatokea sasa ndugu zangu mlioko hapa? Wakati wa kusubiri usiku kabisa. Kwa nini maandiko yanasema Yesu atakuja kama mwivi? Ni kwa sababu tutakuwa tumengoja, tumechoka kabisa. Dunia imetuzomea mpaka inatuambia huyu Yesu wenu anakuja lini? Mbona hatokezi? Wakati umechoka unasema ngoja niendelee na maisha yangu, ndipo anatokea. Pup. Nadhani wainjilisti wa vitabu, hii kitabu kimeshatafsiriwa maandishi ya awali kwa Kiswahili. Kile kitabu ukisoma kinasema hivi, walijuta. Nabii anasema aliwasikia wakipiga kelele za kujuta, wanasema tulijua unakuja ila hatukujua unakuja haraka namna hii. Haraka haraka kuna vitu kadhaa nataka vibebe hapa. Kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa wa 406 anasema the two classes of watchers represent the two classes who profess to be waiting for the Lord. They are called virgins because they profess a pure faith. Makundi haya mawili ya wanaosubiri yanawakilisha makundi mawili ya watu wanaodai kumngojea Bwana wao. Wanaitwa wanawali kwa sababu wanadai imani safi. Kila mmoja hapa tukitazamana hapa, kila mmoja mimi ni mcha Mungu, mimi ni mcha Mungu. Sikia nikwambie, kinachofunua ucha Mungu wako ni majaribu, ni mateso. Hayo yakija tutajua mcha Mungu ni yupi na mcha ambaye sio mcha Mungu ni yupi. Kwa hapa sasa hivi hapa wote tuko sawa sawa. Mlisikia ile story ya wanajeshi ambao waliingia kanisani siku ya Sabato, vijana wa Kisabato hivi wakaingia kanisani. Njia waliotumia sikubali, lakini inatufundisha kitu fulani. Sikubali. Wakaingia na bunduki yao pu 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 pu, wakafika pale mbele pale wakakoki bunduki kichwa. Wakanyosha, akasema yeyote ambaye anasema kabisa kwamba hii leo ni siku ya Sabato na Mungu yupo, tunampiga risasi. Ila ambaye atakataa umepona, utoke nje. Wakatoka. Wakatoka. Akabaki pasta na mzee mmoja wa miaka inakadiriwa kwenye 80 au 70 na kitu hapo. Yule kijana akamwambia mchungaji, endelea kuhubiri, hawa ndio wasafiri wa mbinguni. Hao wengine wote ilikuwa fake. Kwa nini sikubali hii njia japo imetusaidia kujifunza jambo? Yule mzee ambao unadhani huenda alibaki kwa ajili ya wokovu, huenda ukimbana kweli kweli anakuambia umri umeenda. Sasa kwa nini kane imani mwishoni? Yaani hoja ilikuwa ni umri, sio kumpenda Yesu. Ukiuliza yeye mbona mchungaji naye kabaki? Inawezekana kabisa mchungaji alibaki sio kwa ajili ya Yesu. Status. Yaani mi pastor kabisa niliyokuwa nawaambia jipeni moyo. Akaona abaki. Sikiliza. Wote walikuwa na taa, kweli si kweli? Ishara ya neno la Mungu. Wote tuna Biblia hapa. Wote walijua harusi ipo, yani wanajua Yesu anafanya nini. Wote walilala usingizi. Kwa hiyo ina maana changamoto zikitokea wote tunachoka. Usije ukatumia kipimo cha kuchoka kusema huyu sio mcha Mungu. Wote wanachoka. Wote. Lakini cha ajabu wote walisikia kelele. Ina maana wote walijua sasa imefika, dalili zinaonyesha Yesu anafanya nini? Wote walijua.
Lakini mgogoro unakuja wapi? Wanapoamka na kujaribu kuwasha taa zao, hawa wengine walikuwa hawana akiba. Taa wanazo, lakini akiba ya mafuta hawana. Mtoto wa Mungu unanisikiliza hapa, Roho wa Mungu akusaidie kuelewa hili katika uzito wake. Biblia bila Roho Mtakatifu ni sawa na kitabu cha nadharia na historia. Haina nguvu yoyote. Hata katika majengo ya Freemason wana Biblia, lakini haiwasaidii kitu. Hata waganga wa kienyeji wana Biblia. Nimewaambieni muwe watu wa kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaposoma neno lisome kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Utamsikia Mungu akisema na wewe kwenye neno. Haleluya. Hata ukisikia nikihubiri hapa sasa hivi hapa, kama maisha yako hayana nguvu ya Roho Mtakatifu, hili neno halitakugusa. Utabaki kusema leo pastor amehubiri aise, na amewachapa watu wa nani? Hey, wa mapanda. Ndio wenye hiyo tabia. Hujioni wewe. Wenye busara walikuwa na mafuta ya akiba, yaani Roho Mtakatifu na maisha ya kiroho ya ndani. Haleluya. Wana Roho Mtakatifu na maisha ya kiroho ya ndani. Niwaambieni hapa, tukija kanisani kila mmoja atajionyesha yuko vizuri na tunavyojua kuvaa. Yaani kama kuna madhehebu ni smart katika kuvaa, wa Sabato. Sije kuona watu wanavaa vizuri kama Sabato. Na ni kwa sababu najua sisi ni wainjilisti wote. Yaani ukishaingia kwenye hili kanisa wewe ni mwinjilisti. Kwa hiyo tunavaa vizuri kabisa. Kijana akitaka kuoa binti wa Kisabato anajua mpaka namna ya kuact ili amuoe. Anakuja na Biblia. Tena akisikia Pastor Mmbaga anaongea habari ya Kiswahili cha kisasa, anapiga Biblia Kiswahili cha kisasa, anapiga Kiswahili cha kizamani, kitabu cha nyimbo, lesoni anakuwa nayo. Akiingia kanisani pale, kwanza kabla ya chochote anakaa anaomba kimoyomoyo. Alafu anakaa kwenye ile sehemu ambayo anajua mama wa binti atafanya nini? Atamuona. Ile hata binti akileta shida anambia, wewe kaka wa watu yule, unamuona yule kijana alivyo wa kiroho. Hata akiingia kanisani anaomba kwanza. Ingia kwenye hiyo ndoa ndipo utajua umeingia kwenye kitu gani hapo. Hey. Mafuta yaliisha. Sikiliza hii. Mafuta yaliisha kwa sababu hawakujenga akiba ya kiroho. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa hili. Maombi unayoomba leo, neno unalosoma leo ni akiba ya jaribu la kesho. Haleluya. Usipuuze. Hawa vijana wanafunzi ambao naona wamekaa hapa, nafurahi nikiona wanafunzi vijana kama hao wamekuja wanasikiliza neno. Najua wengine ni mashujaa kabisa, hawa watoto mnaona wadogo hivi hivi. Kuna ambao ni mashujaa wamediriki kufukuzwa shule kwa sababu ya imani. Ameambiwa utafukuzwa shule na wakasimama vile vile. Hawa hapa, Ellen White anasema mwanafunzi ambaye anajizoeza kusoma Biblia analeta utakaso katika akili yake, hata masomo ya kawaida atayaelewa. Unajua kuna mtoto ambaye si kwamba eti hana akili, ila anashambuliwa na nguvu za giza. Yule binti yangu alitoa ushuhuda wake hapa. Alitoa ushuhuda hapa. Yuko wapi? Au mama yake ndiye alitoa ushuhuda? Alitoa yeye mwenyewe. Alafu sio mmoja wako, nadhani ni wawili, sio alitoa wawili. Wawili eh? Makambi yote ambayo nimetembea kote, nimetoka Dodoma, wanaoangalia online wataona, sikuacha kuongea hili jambo na sikuacha kuwaombea hawa watu kwa sababu najua wanashambuliwa sana. Na pale kijana mmoja alitoa ushuhuda ambaye alienda kusoma India, very smart, amefaulu degree class ya juu, ushuhuda wake huko online, na wengine walikuja pale wengi wakatoa ushuhuda zao hapa, na hapa pia tumeshapata wengine, na makambi mengine nitakayoenda. Mimi nasema hivi, kuna vitu nataka tuvikamate duniani kabla Yesu hajaja. Moja, tukamate mlima unaitwa uchumi. Fanyeni kazi kwa bidii. Sala na kazi. Sala na, sijasema kazi na sala. Sala kwanza alafu na nini? Na kazi.
Tukamate uchumi seriously kabisa popote pale. Mkiona fursa, jua hiyo ni sehemu ya ibada. Kwa sababu hiyo pesa ukiipata sio uongeze wanawake. Hiyo pesa ukipata ongeza kazi ya Mungu. Haleluya. Mlima wa kwanza ni uchumi, lazima tuukamate kwa jina la Yesu Kristo. Namba mbili, mlima wa pili tuukamate ni mlima unaitwa elimu. Hao wote nawapigia kelele kabla Yesu hajaja. Someni kwa bidii. Tuwe na wacha Mungu kwenye mahospitali. Tuwe na wacha Mungu mainjinia. Kuna video moja nafikiri nitaiposti kesho. Hao madaktari wao wananigusa. Kulikuwa na wengine kule Hispania na narusha video zao. Huyu mwingine ni wa Kiingereza anaongea. Anajiandaa kumfanyia operation mgonjwa. Mgonjwa akamtazama daktari, akaona nuru ya Kristo ndani ya daktari. Mgonjwa anamwambia dokta, niombee kabla hamjanipa nusu kaputi. Dokta akashtuka pia. Mimi sema, hey, wewe huyo. Tunataka watu ambao wana nuru ya Kristo popote walipo. Manesi wacha Mungu, ambaye akifanya huduma yake asema, hey, nimekutana na nesi ambaye anamcha Mungu. Sio nesi anamwambia wewe kaa vizuri we. Mungu atusaidie sana. Tunatafuta mainjinia wacha Mungu. Nimalizie kwa kusema hiki. Nimeguswa kwa sababu ya ushuhuda uliotolewa hapa na yule binti. Kuna kijana mmoja nimekutana naye wakati anasoma engineering civil. Nazichanganyaga, lakini kwa sababu yuko online na leo ananifuatilia, anaweza akatuma ka comment ka kunirekebisha vizuri. Lakini yeye ni mtaalamu wa masuala ya barabara. Wakati tumekutana naye amekumbana na changamoto za shule na nini, basi tukafanya maombi nikiwa niko Dar es Salaam. Akapata kazi kwenye kampuni moja kubwa tu. Ile kampuni ni kampuni ya Wachina. Hawa watu muone hivi hivi, unajua nao wana miungu yao. Hivyo hivyo walivyo. Wakaenda kufanya project moja ya barabara. Yeye ndiye mkubwa. Kutoka Mchina anafuata yeye. Mara kwa mara kila akifanya kazi zake anatafuta uso wa Mungu kwanza. Anamuomba Mungu, anafanya kazi. Kufika pale wakakumbana na wazee wa kimila wa lile eneo. Kwa hiyo kuna eneo wanatakiwa wachimbe barabara itengenezwe, lakini kumbe hapo ilikuwa ni eneo la ibada za kimila. Hakuna kampuni iliyowahi kuchimba hapo ikatoboa. Mchina akapewa ile project. Huyu kijana akaambiwa yeye ndio msimamizi wa project. Kufika pale tu yeye ndiye Mswahili. Watu wakamfuata wakamwambia, bwana, Konoike walikuja hapa. Trekta zilifia hapa. Sasa unaona mabaki haya hapa. Kuna kampuni ikaja, sio inaitwa Swiss Strabag sijui. Sasa nao wakaishia hapo. Sasa hii project amepewa Mchina. Usione kwamba wenzenu walishindwa hii kazi kwa kawaida. Hakuna anayefika hapo. Yule bwana ananisimulia mimi wakati amekuja pale Dodoma. Anasema, mchungaji, nimeenda pale tumeweka mashine. Kila kitu tumepima. Anasema kwanza cha ajabu, ukiweka mashine unapima kabisa umbali kutoka hapa mpaka pale, mashine huki inasoma kabisa mita 300. Anasema ukija kuandika kuihamisha ile 300, uihamishe, inasoma 800. Mkono unatelezaje mpaka uandike 800? Anasema huwezi kuelewa. Anasema nikaona kama kitu, labda hawa vijana wananidanganya. Akasema naenda mwenyewe. Anasema nilivyoenda nikasoma kabisa 300. Anasema kuja kuandika hapa, baadaye anakuja kuniambia, anasema bosi, unajua umeandika 800? Akamwambia hakuna. Mimi 800? Sema hey, hebu leta nione. Sema mwandiko wangu kabisa 800. Sasa mita halisi ni zipi? Sasa yakaja mauzauza sasa kwenye mashine. Mara mashine inazima, mara sui. Anasema kilichomtisha zaidi ni siku mashine imemwagwa oil ambayo ilitakiwa mtu kufungua hiyo mashine awe na vifaa vya kutosha, lakini oil imemwagika, hajui ilimwagikaje. Anaambia ndio pastor, nimekuja hapa sasa. Nimemwambia Mchina, sema Mchina amesema anaenda kwao sijui kuleta vitu gani. Asema na mimi nikamwambia Mchina kabla hujaenda kwenu, na mimi naenda kwetu. Nikija hapa tunasonga mbele. Mchina akamwambia basi mimi nasubiri wewe uende kwenu kwanza. Na mimi nikamuuliza bwana, kwa hiyo umeenda kwenu? Akasema ndio hapa nimekuja sasa. Ili tumwambie baba ashughulike na hii kitu. Sasa sio kila style inafanana ya maombi. Kwa lazima usikize Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya kitu gani.
Basi kwa uongozi wa Mungu yule bwana akafunga kwa muda wa siku 3. Fanya maombi ya kufunga. Hali chakula tena ile kavu, hanywi, anatafuta uso wa Mungu. Alipomaliza ndo akaja ofisini pale, tukafanya maombi ya mwisho ya kujiweka wakfu, nikamwelekeza na mafungu ya kusoma, akaondoka nayo. Kufika pale, kumbe katikati ya vijana ambao wanafanya kazi mle ndani kuna wacha Mungu watatu wako pale. Mmoja ni Msabato, mwingine ni Mbaptist, lakini ni wana maombi kweli kweli. Wasabato walikuwa ni wawili nimekumbuka, Baptist mmoja kutoka Arusha. Alipokuja tu kuambia kwamba nimeenda kwenye maombi ABC nimefunga, wale vijana akamwambia tulikuwa tunatafuta engineer kama wewe, kabla kufanya chochote tuombe pamoja. Wakaomba. Ananiambia pastor, tukasikia Roho anatuongoza kwamba twende pale saa 9 ya usiku wakati watu wamelala. Anasema tumeenda saa 9 ya usiku, tumefanya maombi ya kuzunguka eneo lote mpaka saa 11 asubuhi. 11 asubuhi pale wenzao wanaanza kuja, bwana mmelala hapa? Anasema ndio. Anasema mmoja akaropoka, naona mlikuwa mnatambika. Anasema akamwambia ndio. Lile eneo limejengwa mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Mradi umeisha, ameukabidhi. Haleluya. Wiki 3 zilizopita kama sijakosea, ndipo akamleta yule Mchina. Maana Mchina hawa sijui wanataka kuiba pia mpaka mizimu ya Kiafrika wapeleke kwao, sielewi. Mchina akamwambia huko kwenu ni wapi? Ndio akasema twende nikupeleke. Kwa hiyo sikio nashtukia jamaa ananiambia bwana pastor, kuna wageni nataka kukutane nao. Kufika nakuta ni hawa kina Hong Hong. Basi yule Mchina tukaongea, kwanza alikuwa anashangaa, anasema mimi nilijua nitapelekwa kwenye tambiko nikaone vitu na nini, nikamwambia hakuna. Siri ni nini? Nikaanza kumuelezea. Wale watu msiwalaumu, hawajui chochote kuhusu Yesu. Wako ambao wanamjua, wapo. Kwa sababu hata baada ya kuona hivyo nimehangaika sana, nilitafuta mtu ambaye anaweza kuniconnect na mwingine wa kwao ambaye anamjua Yesu, wameanza kujifunza wenyewe kwa wenyewe. Mungu atusaidie sana. Nataka niongee haya mkiwa mmesimama ili tuingie kwenye maombi. Simama. Namba 1. Utafanyaje ili uweke akiba mafuta siku zote? Kuwa mtu wa maombi ya kila siku. Nimesemaje? Ndio. Usiache dhambi yoyote katika maisha yako bila toba na ungamo. Bila toba na ungamo. Soma neno kwa shauku. Haleluya. Biblia iwe ni sehemu ya maisha yako. Penda kushuhudia habari njema za Kristo. Chochote unachokijua kuhusu Yesu, mwambie mtu. Umeona hiyo akiba wengi tunaiacha, eh? Tumeachia kuhubiri ni kwa wachungaji, wainjilisti wa vitabu kama hao. Hapana, wewe mwambie mtu habari za Yesu. Haleluya. Kuwa na tabia ya kumtii Mungu anapokuelekeza jambo. Acha ukaidi. Mungu akisema hivi, tii. Mwisho, kile kitabu cha Mafundisho Yesu kwa njia ya mifano ukurasa wa 413 anasema, we cannot keep Christ apart from our lives here and yet be prepared to share in the joy of his coming. Hatuwezi kumweka Kristo mbali na maisha yetu hapa kisha tukawa tayari kushiriki furaha ya kuja kwake. Yaani kwa lugha nyingine, popote unapokuwa uwe na Yesu. Najua watu ni wengi, lakini natamani msogee hapa mbele kwa jinsi mtakavyoweza, tuweze kuomba haya maombi tukiwa karibu. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono.
Mkono tulio wasafiri, utupe kusikia. Mwe kulia kwangu na kushoto, sauti ya upole, msafiri fuata, na ongoza nyumbani. Naomba unisikilize kidogo. Ndugu yangu uliyeko hapa, jipangie ratiba ya kusoma neno hata kama uko busy kiasi gani. Jipangie. Itii ile ratiba. Hata kama dakika 15, soma mistari miwili mitatu, tafakari ile mistari. Kuwa na tabia ya kuomba, usisubirie mpaka tukio. Unajua waliokosa akiba ni wale ambao maombi yao na ibada zao ni za matukio. Asikie kuna jambo limetokea, jamani tuanze kufunga na kuomba. Nimesema hivi, narudia hii sentence yangu. Maombi yako ya leo, kusoma neno leo ni akiba ya vita ya kesho. Kwa hiyo usije ukapuuza hata kidogo. Vijana, haijalishi unapitia changamoto za ujanani, usimwache Yesu. Hizo changamoto utazivuka ukiwa na Yesu. Mungu atusaidie sana. Sasa ninawaachia dakika moja ya maombi, na vitu vya kuombea ni vifuatavyo. Muombe Mungu akushushie hamu ya kusoma neno. Haleluya. Mwambie tu Mungu nisaidie. Unajua mgonjwa, mtu yote ambaye hana hamu ya kula chakula ni ishara kwamba ni mgonjwa. Kwa hiyo lazima tiba kwanza. Yesu akikutibu utajikuta huwezi kuishi maisha bila neno. Automatic tu. Namba 2, muombe Mungu akufundishe kuomba katika roho. Haleluya. Kuomba katika roho sio kupangilia maneno ya kusema, ila ni kujua hitaji la kuombea. Haleluya. Kujua hitaji la kuombea ni hoja nyingine. Unaweza ukajikuta unaombea kitu ambacho sio hitaji lako. Omba hekima ya kimungu, uombe katika roho, na hii lazima upewe na Mungu mwenyewe. Haleluya. Muombe Mungu akupe ujasiri wa kushuhudia habari njema kwa maisha yako na kwa maneno yako. Hivi vitu viwili ni muhimu sana. Muombe Mungu akusaidie. Lakini muombe Mungu kila wito aliokuita kwenye maisha autekeleze. Na baraka zote za kiuchumi, elimu tunazopata sio kwa manufaa yetu, ni kwa ajili ya kujenga ufalme. Fumba macho yako, ongea na Mungu. Wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao popote ulipo, na uendelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Taja mahitaji mbalimbali kama tulivyosema na mengine ambao Roho wa Mungu atakujalia. Walioko online tuko pamoja katika maombi haya, na uendelea kuomba kule ulipo. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njooni jaze sasa.
Roho Mtukufu, njoni jaze sasa, utakase nia yangu, njoni jaze sasa. Ujalize moyo wangu ijapo sikuoni, naamini na kuhitaji, njoo nijaze sa. Roho, Roho Mtukufu, njoni jaze sasa, utakase nia yangu, njoni jaze sasa. Fumba macho yako. Nitakuwa nasoma mafungu yaliyosalia ya wimbo huu, fungu la 3 na la 4, si kwa kuimba bali kwa kusoma. Yatafakari maneno haya, yafanye kuwa yako. Nimejaa udhaifu na inamia kwako. Roho Mtukufu sasa nitilie na nguvu. Unioshe, nifariji, niponye, nibariki. Unijaze moyo wangu, ndiwe mwenye uwezo. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa. Utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Baba yetu Mungu mkuu, ili kundi lote ambalo limekuja hapa hawajaja kwangu, wamekuja kwako, maana kwako kuna maji ya uzima. Ninakusihi kama andiko lisemavyo, ajaye kwako hutamtupa, usiwatupe. Asante, maana hujawahi kutupa mtu. Watendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Anahitaji ujazo wa Roho, mjaze sasa. Anahitaji hamu ya kusoma neno, ukamsaidie sasa. Hayo magonjwa ya rohoni ambayo yanasababisha appetite ya kusoma neno isiwepo, yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi ukapate kumvisha ujasiri wa kushuhudia habari njema za wokovu. Ninakusihi sana wengine ukawajaze nguvu ya kutoa mali walizo nazo kwa ajili ya kujenga ufalme. Lakini kama tulivyosema, e Mungu wetu, mlima unaoitwa elimu ukakamatwe na wacha Mungu wako. Mlima unaoitwa wa kiuchumi wakaukamate. Watoto wako wakakamate hii milima na mingine mingi, si kwa sababu ya ufahari, ila ni kwa sababu ya ufalme wako. Endelea kuwabariki wote, watendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Asante kwa muujiza wa uponyaji. Kuna mtu amekuja hapa ni mgonjwa, nguvu yako ikapate kumgusa sasa. Kuna mtu anafuatilia mtandao naye ni mgonjwa pale alipo, nguvu ya Mungu isiyo na mipaka ikapate kumgusa akapokea uponyaji sasa. Ninakutukuza maana unakwenda kutenda makubwa kuliko tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Saa 9 tutaanza vipindi vyetu kwa ajili ya yale maombi maalum, na yatarushwa pia online ili wenzetu pia washiriki pamoja. Mungu awabariki.